Ready.
Ya ni Sospeter Japhet Ndabaha kwa mara nyingine tena, na ninakuletea kwa habari ya mambo ambayo yanamfanya mtu asipuuzwe kwenye jamii yake, kwenye familia yake, kwenye kizazi chake au jamii inayomzunguka. Na hili ni jambo la nne mpaka sasa hivi. Jambo la kwanza tulizungumza, jambo la pili, la tatu na hii jambo la nne. Unaweza ukaendelea kufuatilia kwenye akaunti zangu ambazo ziko zinapita hapa chini. Jambo nne ni kwa habari ya jambo ambalo linaweza kukufanya usipuuzwe kwenye kizazi chako. It is the heart, moyo wa utumishi. Moyo wa utumishi, moyo wa utumishi, the servanthood heart. The spirit of servanthood has no chance of rejection. Moyo wa kutumika, kuwatumikia watu katika nafasi sahihi, haina chumba, hauna chumba cha kukataliwa kwenye chochote ambacho nakifanya. Mtu yeyote ambaye anafanya kitu kwa ajili ya kutumika, moyo, no matter what happened, lakini anatafuta kuleta impact kwenye maisha ya watu. I am telling you, hata kama kwa kwanza anaweza kawa anakataliwa, lakini the spirit of servanthood, the heart of servanthood has no room of rejection. People, they will not ignore you if you are serving them. Na tusome kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 20. Hii ni habari ambayo nitaichimba kwenye pointi hii. Ni habari ambayo tunaenda kujifunza kwa habari ya vitu ambavyo vitatufanya tusipuuzwe, mimi pamoja na wewe unayenisikiliza. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 25 mpaka 28, anasema, lakini Yesu akawaita akasema, mwajua kuwa wakuu wa mataifa hutawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Hii ni kanuni ambayo imezoeleka kwenye dunia ambayo tunayo. Wakuu wa mataifa hutawala kwa nguvu, anasema, na wakubwa wao huwatumikisha. Kutumika, kuwatumikia watu sio kuwatumikisha. Hii ni kanuni ambayo unaweza ukasikia inakuwa applied kwenye mifumo mbalimbali hapa. Unaweza kuwa unaisikia ya siasa, ya wapi, ya serikali na kadhalika. Lakini kutumika kwa watu kwa moyo wa utumishi sio kuwatumikisha watu. Ni kutembea nao, ni kutoa kile ulichonacho, ile potential ulionayo, kama ni mwimbaji, kama ni mchoraji, kama ni mwandishi wa vitabu, kama ni mzungumzaji, kama ni mchezaji wa mpira, kama ni mwanamuziki, kwa ajili ya kufaidisha jamii inayokuzunguka. Anaendelea kusema huyu mwalimu wa kihistoria na mwalimu mkuu, namuita mwalimu mkuu Bwana Yesu, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote atakayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Kumbe mtu yeyote anayetaka kuwa na mguso, mtu yeyote anataka kuwa reference, mtu yeyote anataka asipuuzwe, anasema na awe mtumishi wenu. You cannot touch God if you cannot touch man, alisema Dr. Sunday Adelaja. Hauwezi kumgusa Mungu kama hauwezi ukawagusa wanadamu. Kwa chochote ambacho tunakifanya, focus ya kwanza inatakiwa kuwagusa wanadamu, lakini sio kutafuta sifa kutoka kwa wanadamu. Anasema ili mtu aonekane ni mkubwa kwenye jamii yako, lazima kwanza awe anawatumikia watu, awe mtumishi wa watu. Anapokuwa mtumishi wa watu, anakuwa ni mtumishi wa Mungu directly. Anasema na mtu yoyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asijekuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake na iwe fidia ya wengi, na iwe fidia ya wengi. Habari hii inatufundisha kwa habari ya hii kanuni ya kutumika, kanuni ya utumishi, kanuni ya kutumikia watu. Kama wewe ni mfanyabiashara, ni namna gani unawatreat watu? Kama wewe ni mtumishi, you are the minister of God in the church au kwenye huduma yoyote, how are you treating men? Kama wewe ni production manager, unafanya production ya vitu mbalimbali, namna gani unafanya kazi za watu? Jinsi ambavyo unatumika ndivyo ambavyo utafanya usipuuzwe kwenye kizazi chako, na hiyo inapimwa katika ubora ambao una deliver kile ambacho unacho ndani yako. Unaweza kuwa ni mwimbaji, but the way you are delivering, haudeliver kama hautoi katika namna ya kutumika, katika namna ya kuwatumikia watu wafaidike na kile ambacho nacho. Lakini focus yako unaweza kukuta ni kupata pesa, focus yako unaweza kukuta ni kujitafutia sifa na umaarufu, focus ambayo sio sahihi. Lakini focus ya muhimu sana ni kwa habari ya kuwafaidisha watu wengine. Hatujaja hapa duniani kwa ajili ya kuyaishi maisha yetu na kisha kuondoka, lakini tumekuja ili tufaidiane. Na tunawezaje tukafaidiana? Ni kupitia kanuni hii ya kutumikiana.
Hatuishi kushindana, hatuishi kutegeana, tunaishi kutegemeana. Na kwa sababu tunaishi kutegemeana, kanuni ya kutumikiana ni kanuni muhimu sana ili tuweze kutokupuuziana kwenye nyakati tulizo nazo. Kama una kitu potential sana kwenye kizazi chako, anza kukitoa kwa ajili ya watu wengine. I'm telling you, hatutaweza, we shall not afford to live without mentioning you, bila kukutaja kwenye nyakati zetu au popote ambapo tunaenda. Asante sana. Watu wengi kihistoria walifata kanuni hii ya kuwatumikia watu, na naamini utaanza kuifanyia kazi kutokana na potential gift ulionayo. Nakushukuru sana unavyoendelea kufuatilia, and God bless you. Asante sana.